Ninachopigania mimi ni haki ya wanachama wangu, sawa bwana, na ina maana kama vile nimeondolewa kwenye wanachama wangu, sawa bwana. Kwa hiyo pale nipate haki, wanachama wote tushiriki katika mkutano mkuu wa wanachama wote, sawa bwana. Alafu la pili, klabu lazima iwe na mwenyekiti wa klabu, sawa, kulinda maslahi ya klabu na kulinda maslahi ya kampuni, sawa bwana.
Lakini mzee Magoma, si yupo injinia ambaye ndo rais wa klabu?
Naam. Katokea upande gani injinia? Injinia katokea kwa tajiri GSM, sawa bwana. Kule GSM alipotokea yeye, utakapotokea mgongano wa kimaslahi kati ya klabu na GSM, huyu rais atasimamia wapi? Atasimamia kwa tajiri yake au atasimamia huko Yanga?
Taarifa zilizopo kwa sasa ni kwamba Juma Ali Magoma na Geoffrey Mwaipopo wamekamatwa na jeshi la polisi kwa kosa lililofunguliwa na mwanasheria wa klabu ya Yanga Simon Patrick, ambalo walidai kugushi saini za wadhamini wa Yanga. Kumbuka saini hizo zilizogushiwa ni nyingi sana ambazo waliweza kuzigushi katika kesi ile na waliweza kuahidiwa wataweza kuweza kukamatwa. Basi kwa kuwa wamefanya hilo kosa, kwa hivyo inabidi waweze kupelekwa mahakamani kuweza kuhojiwa kwa nini walifanya vile na ilikuwaje kwaje. Je, ni kweli walifanya? Watapata wasaa pia wa kuweza kujitetea kama ni kweli walifanya, waligushi au hawajagushi. Kama walikuwa wamegushi, kama waligushi kweli, basi itafahamika, lakini kama hawajagushi basi wenye saini zao watafika pale na kuweza kutoa maelezo kama ni kweli walifanya hivyo au hawajafanya hivyo. Wakili wa upande wa Magoma na Mwaipopo, Jacob Masenene, amesema kosa walilokamatwa nalo linadhaminika na wao wamekamilisha taratibu zote za kupata dhamana. Magoma na Mwaipopo wamekamatwa baada ya kutoka mahakamani, mahakama kuu ya Kisutu, mahakama kuu sio ya Kisutu, walitoka mahakama kuu kuweza kusikiliza kesi yao dhidi ya bodi ya wadhamini wa Yanga ambayo iliahirishwa hadi Agosti 21. Kumbuka kesi yao waliweza kupewa hukumu ambao hukumu hiyo ilikuwa inabidi waweze kulipa zaidi ya milioni 70 kuwalipa Yanga baada ya kuwasumbua. Kwa hivyo baada ya hapo hizo pesa wakina Magoma waliona kama hiyo pesa ni ndefu sana, hatuwezi tukailipa hiyo pesa, sisi lazima tupambane hadi mwisho wa hii kesi tuifikishe wapi. Kumbuka sheria bana, sheria inamruhusu mtu kukataa kwa mahakamani, unakataa. Kwa hivyo unakataa ili kusudi uweze kupewa muda zaidi, ulete ushahidi pia uzidi kufuatilia au kutafuta vidhibitisho zaidi. Kwa hivyo waliweza kuwapa muda wakina Magoma hadi Agosti 21 watafika. Na kesi pia ilipata wasaa kuweza kuhamishwa kutoka katika mahakama ya Kisutu hadi katika mahakama kuu ili kusudi iweze kusikilizwa vizuri. Kwa sababu kwa mapendekezo ya Magoma alisema bana hawakubali katika haiamini ile mahakama. Kwa hivyo anahitaji kesi hiyo iweze kupelekwa mahakama kuu ndipo waweze kusikilizwa. Lakini baada ya kutoka kule serikali kuu waliweza kukamatwa wakifunguliwa kesi nyingine zaidi ambayo ilikuwa ni kesi ya kugushi mihuri pamoja na nyaraka mbalimbali. Basi nitazidi kupa updates juu ya yale yanayoendelea hapa Jebisonpaultv. Kama bado hujasubscribe basi bonyeza alama ya subscribe, alafu then mambo yaweze kuwa sawa na sawa sawa sawia kabisa.